Yote.
Linaweza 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 yote.
Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa jioni ya leo. Naomba tuone kipengele chetu cha mwisho jioni ya leo. Asante kwa uvumilivu kwa kuwepo na siku ya leo. Haleluya. Sema amen. Sema amina. Naomba usimame tumshukuru Mungu wote pamoja. Naomba usimame tumshukuru wote Mungu pamoja. Jina la Yesu linaweza yote. Kama unaweza kuimba ukamwabudu Mungu, tuimbe pamoja. Linaweza yote.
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 Jina linaweza yote.
Nani kama wewe?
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 Unaweza Yesu.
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 Ninakuabudu.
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 Pungie Yesu. Mwambie nakupenda. Nipo hapa Yesu kwa ajili yako. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimekuja siku hii ya mwisho. Siku hii ya mwisho ya mkutano huu. Nimekuja Bwana. Nimekuja Yesu. Ninakuhitaji. Bariki kazi ya mikono yako.
Bless the work of my hands.
Kupitia mtumishi huyu
Through this servant of who has brought the good news.
aliyeleta habari njema, kukawe na habari njema kwenye uchumi wangu.
Let there be good news in my finances.
Punga mikono, malaika waiguse. Punga mikono, punga mikono, punga mikono.
Favor everyone, the work of their hands to be blessed.
Kikubarikiwa kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina lipitalo majina yote.
In the name that is above all names. In the name that is above all names. In the name that is above all names. In the name that is above all names.
Umebarikiwa kuingia na kutoka kwako.
You are blessed. You are going in and coming out.
Umebarikiwa kwa jina la Yesu.
You are blessed in the name of Jesus.
Kumuta, kumuta kila mikosi, kumuta balaa, kumuta hasara, kumuta kwa jina la Yesu, kumuta kila kitu kinachozuia baraka yako, kumuta mbele za Bwana, kumuta kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Wave your hands, wave your hands. Wave all the trouble. Wave the losses. Wave in the name of Jesus. Wave everything that is hindering your blessing. Wave before God. Wave before God. By the fire of the Holy Ghost.
Kwa jina la Yesu umebarikiwa.
In the name of Jesus. You are blessed.
Amini ya kwamba hautakuwa kama ulivyokuwa, kwa kuwa mambo ya kwanza yamepita.
You will not be the same again, because the former things have passed, and God is doing something new.
Bwana anayafanya yote kuwa mapya. Kwa jina la Yesu umebarikiwa wewe na uzao wako na shughuli zako na maongeo yako.
In the name of Jesus, you are blessed. And your generation, you are blessed. And you are blessed.
Umebarikiwa wewe, umebarikiwa, umebarikiwa.
You are blessed. You are blessed.
You are blessed, you are blessed.
Umebarikiwa. Umebarikiwa. You are blessed in the name of Jesus.
Umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naona nguvu ya baraka inaingia.
I see the power of blessing entering.
Utamkumbuka Bwana, yeye akupae nguvu ya kupata utajiri.
You will remember the Lord who gives you strength to obtain well.
Utamkumbuka yeye ukamwishie katika utakatifu.
You live for him in holiness.
Beba msalaba wako, usimwache Yesu.
Cross, follow Jesus.
Beba msalaba wako daima, mfuate Yesu, mfuate Yesu.
Do not leave him. Carry your cross.
Ana nguvu kuliko waganga, ana nguvu kuliko wachawi, ana nguvu, ana nguvu kwa jina la Yesu.
Follow Jesus. He is powerful more than the witch doctors. He is powerful more than the witches. He is powerful. He is powerful.
Jesus.
Karabohus. Unaweza ukarudi mahali ulipo.
You can go back.
Asante.
Thank you.
Baraka ya kwanza, watakapomgeukia Bwana.
When people turn to God,
Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa.
anytime when people turn to God,
17,
verse 17,
naomba unisikilize. Basi Bwana ndiye Roho,
and God is the Spirit,
walakini alipo Roho wa Bwana,
and where the Spirit of the Lord is,
hapo ndipo penye uhuru.
that is where there is liberty.
Alipo Roho,
Where the Spirit is,
hapo ndipo penye uhuru.
that is where there is liberty. That is not enough.
Wanaenda kutafuta roho za mashetani
They go to look for evil spirits
ili wawe huru kukaa kwenye nyadhifa mbalimbali za vyeo.
so that they can be free to take certain positions.
Sema elimu za watu haziwatoshi kukaa.
I'm saying the education that people obtain is not enough for them.
Hawapo huru kukaa kwenye ofisi zao.
They are not free to stay in their offices.
Wanatafuta roho ili wawe huru kukaa kwenye ofisi zao.
They look for spirits so that they can be free to stay in their offices.
Mitaji ya watu haiwapi uhuru wa kufanya biashara.
The capitals that people have in their businesses does not give them liberty to do business.
Kwa kuwa unaweza ukaweka bidhaa yako mtu asiwe na time nayo.
Because you can put your product and no one will have time with it.
Ndio maana wafanyabiashara wanatafuta roho za mashetani.
That is why most business people look for evil spirits.
Wanatafuta roho za mashetani ili wawe huru kupokea wateja,
They look for evil spirits so that they can be free to receive customers,
ili wawe huru kutengeneza faida.
so that they can be free to make profit.
Hizi roho zinadai makafara.
These spirits ask for blood sacrifices.
Ndugu wengi wamekufa na kuchukuliwa misukule.
Most relatives have died and taken.
Wengine ni walemavu.
Others are lame.
Wengine wanaumwa sana kwa ajili ya ndugu zao waliowatoa makafara
Others are very sick because of their relatives who sacrificed them, so that they can be free to make
ili wawe huru kutengeneza faida.
profit.
Lakini niseme hivi, kila mtu anahitaji uhuru.
But I want to say this. Everyone needs liberty.
Anahitaji uhuru.
Everyone needs liberty.
Lakini zipo roho zinamwondolea uhuru mtu.
But there are spirits that take the liberty away from people.
Anaweza akawa na tumbo la kuzaa
You can have a womb to bring forth children, but you cannot be free to conceive.
ila asiwe huru kushika mimba. Anaweza akawa na macho ya kuona ila asiwe huru kuona.
You can have eyes to see, but you're not be free to see.
Anaweza akawa na miguu ya kutembea ila asiwe huru kutembea, akawa mlemavu.
You can have feet to walk, but not be free to walk. You become lame.
Anaweza akawa na mikono ya kushika ila asiwe huru kushika, roho ya kupoza iko juu yake.
You can have hands to touch, but you're not free to touch because the spirit of paralysis is upon you.
So zipo roho zinaondoa uhuru.
So there are spirits that remove liberty.
Kazi ya Roho wa Mungu ni kuleta uhuru.
The work of the Holy Spirit is to bring liberty.
Furaha yote ya Nyerere ni kwa sababu alitumika kuleta uhuru wa kisiasa juu ya nchi hii.
The joy of the first president of this country was because he brought liberty.
Watu wanatafuta uhuru, nisikilize.
People are looking for liberty, listen.
Na kwa sababu hiyo mwili wa Kristo leo ni kama mwili wa mtu.
And because of that, the body of Christ today is like the body of a person.
Mwili wa mtu unapoondolewa roho yake,
When the body of a person's spirit is moved,
hata kama alikuwa mnene hajaugua,
no matter how good the person was, he cannot be free to live again.
hawezi kuwa huru kuishi tena. Kanisa halina uhuru wa kuishi kusudi la Mungu pasipo Roho wa Mungu.
The church does not have liberty to live the will of God without the Spirit of the Lord.
Kanisa kama mwili wa Kristo halina uhuru, halina uhuru kabisa wa kuona Biblia inakuwa hai kwenye wakati wake.
The church as the body of Christ does not have liberty. Does not have liberty completely of seeing the Bible becoming alive in their lives in this time.
Ni Roho Mtakatifu aliye wa thamani kuliko hazina zote duniani.
It's only the Holy Spirit who is valuable more than all the valuable things in the world.
Biblia inasema alipo Roho ndipo palipo na uhuru.
The Bible says wherever the Spirit is, that is where there is liberty.
Mhubiri anaweza kusema habari za uponyaji usitokee.
A preacher can say about healing and it does not happen.
Mhubiri anaweza kusema hautakufa na ukafa.
A preacher can say you will not die and you die.
Yupo Roho wa uhuru ambaye alipokuwa hata kwa Kristo Yesu,
There is the spirit of liberty who was in Christ Jesus,
Yesu alikuwa na ujasiri wa kusema nitafufuka.
and he made Jesus to have confidence to say that he will resurrect.
Ukisoma Warumi 8:11, Biblia inasema yule Roho wa ufufuo aliyemfufua Yesu Kristo kutoka wafu
If you read from the book of Romans chapter 8:11, the Bible says the spirit of resurrection that resurrected Christ from the dead
ndiye alimpa Yesu uhuru wa kutoka siku ya tatu.
is the one who gave him liberty to come out the third day.
Ndiye aliyempa uhuru Yesu wa kufufuka na akawa sababu ya wokovu milele.
Is the one who gave him liberty to To resurrect and to become salvation.
Sasa roho sio nguvu tu.
Now the spirit is not just power.
Roho ni nafsi iliyo hai.
The spirit is the living soul.
Ikiingia ndani yako, utaanza kuwa na hisia za kimungu.
And when it enters you, you will start having the feelings of the Lord.
Badala ya kuwa na hisia ya kuheshimu wengine, utajisikia kumheshimu Mungu kwanza.
Instead of having feelings to honor others, you will feel like honoring God first.
Badala ya kuwa na hisia ya kuwategemea wengine, utajisikia kumtegemea Mungu kwanza.
Instead of visiting others, you will have the feelings of depending on God.
Kabla ya kuwapenda wengine, utajisikia kumpenda Mungu kwanza.
Before loving others, you will feel like loving God first.
Isaya 43:21 anasema, nimejiumbia nafsi yangu
Isaiah chapter 43 verse 21. He said, these are people whom I've created my soul
kwa watu hawa ili wazitangaze sifa zangu.
so that they can announce my praises.
Kwa mtu yeyote ambaye ameumbiwa uungu wa Roho Mtakatifu, ndani yake lazima sifa za Mungu zitokee.
So whoever who has created the godliness of the Holy Spirit, in him the praises of God must happen.
Hata Farao alipoona
Even Pharaoh, when he saw,
hawana uhuru wa kuepuka njaa, alitafuta mtu mwenye roho, lakini roho za kiganga za Misri hazikuweza,
he did not have liberty to escape from hunger. He looked for somebody who had a spirit. But the spirits of mystery of witchcraft were not able, because they were not able to stop their hunger.
kwa kuwa hazikuwa na uwezo wa kukomesha ile njaa. Akasema, na tupate wapi mtu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu roho anakaa ndani yake?
And he said, where can we get a person whose God's spirit dwells in? Who God's spirit dwells in?
Akaonekana Yusufu ana uhuru wa kulifanya taifa lile liwe huru na njaa, hata wakati wa njaa.
Joseph was seen. He had liberty to make the nation free from hunger, even through the time of hunger.
Nisikilize, wakati wa hali mbaya ya uchumi wa nchi, Roho wa Mungu anaweza akakufanya uwe huru
Listen to me. During the bad situation of somebody's nation, the Spirit of the Lord can give you liberty
mbali na njaa na umaskini.
from hunger and poverty.
Tunaona mama wa Sarepta, Roho Mungu aliingia ule unga wa mama yule, miaka 3 alishindwa kuwa na njaa, unga wake ukawa hauishi, hasagi wala hakoboi,
We saw the woman, the widow. The Holy Spirit increased that flow. For 3 years, the woman never went hungry. That flour was not able. She could not go for meals.
lakini unga hauishi.
But the flour could not be.
Roho wa Mungu ni roho wa uhuru.
The Spirit of the Lord is the spirit of liberty.
Biblia inasema alipo Roho ndipo palipo na uhuru.
The Bible says wherever the Spirit is, that is where there is liberty.
Wanadini wamejaribu hata kuvaa majoho ili wao watakatifu.
The religious people have tried even to wear those gowns so as to be holy.
Wengine wamejaribu hata kutoa
Others have tried even not marrying so that they can be holy.
ili wao watakatifu, lakini wamejikuta wanawake wengi kuliko vile wangemwoa mtu mmoja.
But they have found themselves with so many women more than the way they would have married one person.
Nini kinamfanya mtu awe mtakatifu?
What makes a person to be holy?
Nani atakufanya uwe huru kuishi maisha ya utakatifu?
Who can make you to be holy, to live a holy life?
Sio mambo ya dini, sio matokeo ya dini, ila Roho Bwana anapokujia atakuumba na utazaliwa mara ya pili, na utapata nguvu ya kuishia.
It's not religious things. It's not the results of the religion. It's the Spirit of the Lord when it comes upon you. He will create you anew and you will be born again. And you will get power to live.
Kiumbe kipya kitakuwa na nguvu mpya, ile nguvu inayoshinda ulimwengu.
You will be a new creation with new strength. And that power that overcometh the world.
Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo.
The Bible says those who received him, he gave them power.
Upo uwezo wa kuwa huru mbali na dhambi.
There is power to become free from sin.
Biblia inasema sheria ya Roho imeniweka mbali na dhambi na mauti.
It says the law of the Spirit has set me aside from the law of sin and death.
Unaweza ukawa mbali na kitu kilichokuwa karibu.
You can be far from something that was near.
Kama magonjwa yapo karibu leo, Roho Bwana akija utakuwa mbali nayo.
If the sicknesses are near today, the Spirit of the Lord, when He comes, He can put them away from you.
Kama dhambi ilikuwa karibu leo, Roho Bwana akija juu yako utakuwa mbali nayo.
If sin was near you today, when the Spirit of the Lord comes upon you, you will be far from it.
Itakuwa ni hadithi, historia iliyopita.
It will become a history that has passed.
Kuna kitu Bwana anachipukiza kipya juu ya maisha yako kwa njia ya Roho Bwana kujia.
Because there is something that God is putting in you over your life through the Holy Spirit.
Kumbuka neno linasema ya kwamba alipo Roho ndipo palipo na uhuru.
Remember, the word says, where the Spirit is, that is where there is liberty.
Nimeona mara nyingi hata pasipo kuwagusa watu wanaponywa,
I've seen so many times, even without touching people, they get healing.
kwa sababu Roho akishuka
Because when the Spirit of the Lord comes,
watu wana uhuru wa kuingia uponyaji wao.
people have the freedom to enter their healing zone.
Wanashangaa magonjwa na wacha,
And they're surprised that sicknesses leave them.
maana magonjwa ni kifungo,
Because sicknesses, they are bound.
madhaifu yote ni vifungo.
All the weaknesses, they are bound.
Yupo Roho anayeleta habari za kufunguliwa,
There is the Spirit who brought the news of being set free.
anaitwa Roho Mtakatifu.
And he is called the Spirit of the Lord.
Alipo Roho ndipo palipo na uhuru.
Where the Spirit is, that is where there is liberty.
Alipo Roho ndipo palipo na uhuru.
Where the Spirit is, that is where there is liberty.
Leo hii unalinga si kwa sababu ya mwili,
Today, you feel, you pretend and you feel high, not because of the husband, but it's because of the Spirit that you're carrying.
ni kwa sababu ya roho uliyo nayo. Roho ni ya thamani kuliko chochote.
The Spirit is valuable more than anything in the body.
Ndio maana Mungu anapoanza kuhusiana na mtu,
That is why when God starts relating with a person, He starts first relating with the Spirit.
anahusiana kwanza na roho yake. Yes, anahusiana kwanza na roho yake.
He starts first to relate with the spirit.
Unaweza ukakuta mtu amevaa kikahaba
You can find somebody wearing like a prostitute, but the spirit is born again.
ila roho yake imeokoka, kwa kuwa Mungu anaanza kwanza kuhusiana na roho yake.
Because God starts first to relate with the spirit.
Kumbuka, Mungu akitaka akuletee baraka za mwili
Remember, when God wants to bring you the fleshly blessings,
atahusiana kwanza na roho yako.
He will start first relating with your spirit.
Roho yako ndio inapokea baraka zote za mwili,
Your spirit is the one that receives all the blessings of the body.
kama inavyosema katika Efeso 1:3,
Just like it says in the book of Ephesians chapter 1 verse 3.
Mungu ametubarikia baraka zote
And God has blessed us with all the blessings in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Leo hii watu hawajajua.
Today people do not know.
Ukimwona mtu mlemavu, ulemavu ulianza ulimwengu wa roho.
When you see somebody lame, that problem started in the spiritual.
Ukimwona mtu kiziwi, uziwi ule ulianza ulimwengu wa roho.
When you see a deaf person, that deaf starts in the spiritual realm.
Roho zinazowafunga watu
The spirits that bind people,
haziko katika mwili, ziko katika roho, ila zina uwezo wa kusababisha kitu katika mwili.
they are not in the body, they are in the spirit. But they have the power to create something in the flesh.
Na unapotaka uue mafanikio yako,
And if you want to kill your prosperity,
shetani anajua ukienenda kwa mwili hauwezi kushinda.
the devil knows that when you walk in the flesh, you will not overcome.
Warumi 8:13
Romans 8:13
inasema mkienenda katika mwili mnataka kufa.
says, if you walk in flesh, you want to die.
Sio kufa kwa mwili, kufa kwa mafanikio.
Not dying in the body, but dying in prosperity.
Wanandoa wanaoenda kwa mwili
Married people who walk in flesh, they want to kill their marriage.
wanataka kuua ndoa yao, maana yupo kahaba anaenenda kwa roho, anaenda kwa mganga, analipata lilo la kuzimu, linaanza kumvuta mmoja
But because there is a harlot who walks in spirit, who wants the witch doctor and get a spirit from hell, that start attracting one of those couple.
mmoja, anasahau agano la Mungu,
And one forgets the covenant of God.
kwa kuwa makahaba wanajua kuenenda kwa roho kuliko watu wa kanisani.
Because the harlots know how to walk in spirits more than the people in the church.
Wanatafuta nguvu za giza,
They look for evil power
wanafanya upendo wa watu patikane kwa njia ya maroho.
and they make people's love to be gotten through spirits.
Wewe unasali lakini uenendi kwa roho na unafanya biashara.
You are going to church, but you are not in the spirit and you do business.
Huwezi ukawa huru kufanikiwa kwenye biashara yako,
You cannot be free to prosper in your business because your fellows,
kwa sababu wenzako, kuna mtu anawavutia wateja.
there is somebody who is attracting customers for them.
Huyo mtu anaitwa roho mchafu.
And that person is called an evil spirit.
Lazima uwe katika roho ili kuzishinda roho chafu.
You must be in spirit so as to overcome evil spirits.
Hili somo la muhimu sana.
This is a very important lesson.
Wanashangaza watu wanaoitwa walokole,
People that are born again surprises me.
wamezaliwa kwa roho lakini hawataki kuenenda kwa roho.
They are born in the spirit, but they don't want to walk in the spirit.
Biblia inasema mkiishi kwa roho, enendeni kwa roho.
The Bible says if you live in the spirit, walk in the spirit.
Ukinunua gari ya petroli, weka mafuta ya petroli, usiweke mafuta ya taa, usiweke mafuta ya diesel.
If you buy a petrol car, put in it petrol. Don't put kerosene. Don't put diesel.
Unataka mafanikio yaende?
You want prosperity.
Mafanikio ni kama gari, tumia roho ile ile iliyokuzaa.
Prosperity is like a car. Use the same spirits that filled you.
Ni kweli kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
It's true that whatever was born of God overcomes the world.
Tunazaliwa mara ya pili ili tuwe washindi na zaidi ya washindi, lakini maeneo mengi tumeshindwa kwa sababu baada ya kuzaliwa mara ya pili hatuendi kwa ile nguvu iliyotuzaa mara ya pili.
We are born again so that we may be victors. But in any areas we have overcome. Because after being born again, we don't walk through that power that gave us.
Kumbuka, kilichozaliwa kwa roho ni roho, na ili kiwe na nguvu hata katika mwili kimepaswa kuenenda kwa roho.
Remember, whatever is born of the spirit, the spirit. And for it to have power even in the flesh, it has to walk in the spirit.
Sasa ipo gharama ya kuenenda kwa roho.
Now there is a price to walk in the spirit.
Ili uenende kwa roho, lazima uzipende nguvu za Mungu.
So for you to walk in the spirit, you must love the power of God.
Lakini kizazi hiki hakipendi nguvu za Mungu, kwa sababu hakipendi njia ambazo nguvu za Mungu zinafika,
But this generation does not love the power of God, because it does not love the ways the powers of God comes.
kwa sababu nguvu za Mungu zitahitaji nidhamu yako.
Because the power of God needs you to be disciplined, you to be holy, you to be prayerful, not to be a gossiper.
Uwe mtakatifu, uwe mwombaji, usiwe msengenyaji, ujifunze kusoma neno.
You should learn to read the word of God.
Leo hii kizazi hiki kinaangalia tamthilia, kinajifunza vitu vya dunia kuliko kujifunza neno la Mungu.
Today, this generation looks at the source of operas and they learn the worldly things more than learning the word of God.
Nguvu za Mungu zinaondoka.
And the power of God leaves them.
Unakuta makanisa wachawi wanaweka vikao usiku, yanakuwa vituo ya vichawi, kwa sababu hakuna watu wanaokesha, hakuna msukumo wa maombi, hakuna mtu anayekamata nguvu ya kijiji.
You find churches, witches have meetings there at night, and they become stations of witches because there are no people who spies overnightly. They don't have courage and driving force. No one can help the witches people.
Wachawi wanakuwa wanatamba, haijalishi wapo walokole.
No matter they are born again people, these born again people don't have liberty, and they are also tormented.
Walokole hawana uhuru, nao wanakabwa, nao wanaonewa, vitu vya ajabu vinawakuta.
They are also tortured.
Kama mwinjilisti mmoja
Funny things have happened to them.
Just like one evangelist who the witches told the witches, come
aliwatishia wachawi, akawaambia wachawi, njooni mtaona cha moto.
and you will see fire.
Kumbe yeye ndiye aliona cha moto, kwa kuwa alikuwa haombi, anakunywa chai tu, anakula chakula, anapiga stori, alafu anaenda kuhubiri.
And he was the one who was shown fire. Because he was not praying. He was just taking tea and eating food and talking and then going to preach. And he was jumping.
Hey! Anachemka, lakini hana nguvu rohoni.
And he was, but he did not have power in the spirit.
Alijua wachawi hawamuoni, wachawi wanamjua mtu aliye na nguvu za Mungu, wanamfahamu.
And you knew the witches were just speaking. The witches know a person who has the power of God and the one that doesn't know.
Ufalme wa giza unajua kwamba nuru ikiwa ndani yako wanaiona.
The dark kingdom knows that when the light is in you, they can see it.
Na Yesu alisema nuru yenu iangaze.
And Jesus said that your light should shine.
Roho wa Mungu anapokuja atawapa ishara adui zako ya kwamba wewe ni mtu hatari.
And when the Holy Spirit comes, he gives you a sign to the enemies that you are a dangerous person.
Wewe ni mtu hatari, sio wa kuguswa guswa.
That you are a dangerous person. Not a person to be touched anyhow.
Wakipita karibu na wewe wanakwama kwama, hata njiani wanapita njia nyingine.
When they come near you, they just stuck. Even on the way, they change the way.
Wakija nyumbani kwako hawawezi wakawa na amani.
When they are coming to your home, they cannot be peaceful.
Lazima ujue kabisa, ifike hatua ambayo hata ukitembelea ndugu wanakosa amani kwa sababu ya nguvu uliyo nayo.
You must know completely. You should reach a point whereby, even if you visit the relatives, they lack peace because of the power that you have.
Kama wanaenda kwa waganga na mashetani, wewe katika hali ya mahangaiko, kwa kuwa Mungu hakuleta amani kwa wabaya, alileta upanga ili wabaya waache mabaya, wasiwe na amani katika mabaya.
If they go to witches and evil, they will be troubled. Because when God, He brought a sword to the evil people so that they stop doing evil, so that they are not peaceful in evil.
Hizi ni nyakati ambazo tunakaa na watu wabaya na wanakuwa na amani.
These are times that we want evil people to be
Mtu mbaya hatakiwi awe na amani.
evil people to have peace, because that spirit of life must disturb this person, must drop this person, must shake this person that is going to hell, that the way is not the right.
Yule roho wa uzima lazima amfurukutishe, lazima amporomoshe, lazima amtingishe tingishe amani yake ya kwamba anaelekea jehanamu, njia iliyopo sio sawa. Siku moja nilikuwa na wanafunzi zaidi ya 6 wakiwa wanaongea, walikuwa wanaongea habari za wanawake, wakasema mbona mazungumzo ya leo hayakolei?
One day I was with some students, over 6 students, and when they were talking, they were talking about women. They were saying, oh, why are these topics not good?
Kumbe nilikuwepo.
Because I was there.
Mmoja alikuwa mshirikina, tukiwa chuo kikuu cha Dodoma, akasema huyu mtu si wa kawaida.
One of them was a witch. When I was at the university of Dodoma. And one of them said, this is not an ordinary person.
Leo tuna mtu ambaye hatupi uhuru wa kuongea mambo ya mademu, mambo ya wanawake.
Today we have somebody who does not give us liberty to talk about women.
Nikamshukuru Mungu ya kwamba nuru ipo.
And I thank God that the light was there.
Nikaanza kuwashuhudia ya kwamba hii hampo huru, kwa sababu yupo Roho wa uhuru asiyewapa watu uhuru kutenda dhambi, bali anawapa uhuru kutenda haki.
And I started witnessing to them. And I told them they are not free because there is a spirit of liberty who does not give people liberty to sin, but give them liberty to do righteousness.
Sisi ni watumwa wa haki.
We are the messengers of righteousness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Mungu Roho atakupa uchumwa unaokupa kuwa huru,
The Spirit, God will give you courtship that will make you free.
na ataondoa uhuru unaokupa kuwa mtumwa.
And he will remove the liberty that makes you a slave.
Leo hii wengi wana uhuru
Today, many people have freedom that makes them slaves.
unaowapa utumwa. Nilishangaa,
I was so shocked.
wakaanza kusikia, nikaanza kuhubiri Injili,
And I started preaching the gospel.
mmoja akaokoka, wa pili,
And one of them got born again.
wengine wakakataa.
And the second one, and others refused.
Nikasema asante Yesu,
And I said, thank you, Jesus, having liberty.
natamka na kwako mwenyewe,
And I speak to you again.
pokea neema unaporudi
Receive the grace wherever you go.
kwenye biashara yako. Kama kuna washirikina wasiwe huru tena kutumia ushirikina wao.
If there are sorcerers in your business, they should not have liberty to use sorcery.
Kwenye familia yako kama kuna mtu ameweka kitu kinafanya uchawi, kisiwe huru tena kuendelea.
In your family, if somebody has put something that is doing witchcraft, they should not be free.
Kwenye kanisa lako kama kuna mtu ni mchawi analoga kwaya au kanisa, asiwe huru tena kuloga kwa jina la Yesu.
In your church, if somebody is a witch and bewitching the church and the choir, should not be free to bewitch again in the name.
Ukawaparalaizi wachawi na nguvu zao kwa jina la Yesu.
You have the power to paralyze the witches and their powers in the name of Jesus.
Ukawatulize kama dhoruba ilivyotulizwa na Yesu kwa jina la Yesu.
You have the power to stop them just like
Na kutabiria adui hata kuwa na uhuru wa kutenda kazi.
I'm telling you, the enemy will not have liberty.
Sema haleluya, sema haleluya. Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah, hallelujah.
Alipo Roho ndipo palipo na uhuru.
Where the Spirit is, that is where there is liberty.
Ndipo palipo na uhuru.
That is where there is liberty.
Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you.
Unapoona tuna uhuru wa kufanya tunachokifanya,
When you see us having the liberty to do what we are doing, it is because there is the Holy Spirit.
ni kwa sababu yupo Roho Mtakatifu. Wengine hawawezi hata kuponywa kwa sababu hawana uhuru.
Others, Cannot even be healed because they are not free to receive their healing even if they are sick.
wa kupokea uponyaji wao hata kama ni wagonjwa. Roho wa Mungu ndiye anaachilia imani ndani ya mtu
The Holy Spirit is the one who releases faith over somebody so that that faith can help somebody to receive the miracle.
ili yule mtu imani imsaidie kupokea. Wengine ingawa wana matatizo, wana mashaka, wana hofu, wanaiona nafasi ya Mungu ndogo sana, wanaona nafasi ya tatizo kubwa sana,
Others, even if they have problems, they are fearful and they are full of doubts. They see as if the position of God is very small. They see the position of the problem as if it's very big.
hawako huru kuona ukuu wa Mungu,
They are not free to see the greatness of God.
wamepofushwa fikra zao.
They are blinded. Their thoughts are blinded.
Mungu akujalie kupata uhuru wa kuona nguvu zilizozaliwa msalabani,
May God give you the grace to have liberty to see the power that was born on the cross.
ambazo hakika Yesu alisema imekwisha,
That Jesus said it is finished.
na inaweza ikawa imekwisha kwako jioni ya leo kama utaamini tu.
And it can be finished this evening to you this evening if you believe.
Pokea roho ya imani itakayokusaidia kuingia kwenye jibu lako kwa jina la Yesu.
Receive the spirit of faith that will help you to enter into your answer.
Nasema pokea roho ya imani itakayokusaidia kuingia kwenye jibu lako.
Receive the spirit of faith that will help you to enter into your answer in the name of Jesus.
Sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Roho analeta uhuru.
The Spirit brings liberty.
Leo hii kama roho yako itaondoka,
Today, if the Spirit leaves you, your spirit leaves you.
nimesema hata kama haukuugua,
Even if you are not sick,
haupo huru hata kuamka, utakaa hivi hivi.
you are not free even to wake up. You'll just stay the same way.
Kuna watu walikufa wakiwa wamekaa,
There are people who died while seated.
wengine walikufa wakiwa wamesimama, wengine walikufa wakiwa usingizini, kwa sababu roho zao ziliacha mwili.
Others died while standing. Others died in their sleep because their spirits left their bodies.
Roho wa Mungu anapoacha mwili,
When the Spirit of the Lord leaves your body, the body that is called the church, the church dies.
mwili unaoitwa kanisa, kanisa linakuwa limekufa. Wewe kama kanisa la Kristo
You as the Church of Christ,
hutakiwi uwe mbali na Roho wa Mungu.
you are not supposed to be far from the Spirit of the Lord.
Hautakuwa huru kwa namna yote.
You will not be free in any way.
Sikiliza, leo hii mtu anatabasamu kwa sababu kuna roho ndani yake, sio kwa sababu ana mashavu.
Listen to me. Today people are smiling because they have spirits in them.
Leo hii mtu anaona kwa sababu kuna roho ndani yake, sio tu kwa sababu ana macho.
Today somebody is seeing because he has a spirit in him, not because he has eyes.
Leo hii mtu anatembea, anaenda mpaka sokoni kwa sababu ndani ya huyo mtu kuna roho, kuna roho, kuna roho.
Today somebody is walking, going to the market, because in this person there is spirit. There is the spirit. There is a spirit.
Hana uhuru mtu wa kufanya kitu.
People have no liberty to do anything.
Ndio maana watu hata kama walimpenda marehemu wanamwacha kaburini.
That is why no matter how much you loved the dead person, you leave them in the grave.
Kwa nini marehemu macho yaliondoka ndio maana ameachwa kaburini? Hapana.
Why do we leave our beloved one at the grave? Is it because they don't have eyes?
Kwa sababu marehemu ni mzee wamemwacha kaburini?
No. Is it because they are old?
Hapana.
No.
Wako marehemu wanakufa vijana.
There are people who die at young age.
Kwa nini marehemu anaachwa wakati mlimpenda?
Why do we leave them if we loved them?
Thamani ya marehemu inakoma
The value of dead people comes to an end when their spirit leaves them.
roho yake inapondoka. Roho ya mtu inapondoka, thamani yake inakoma, mavazi yake hayana thamani tena, nyumba zote alizojiwekea hazina thamani tena,
When the spirit of a person leaves him, his value ends. His clothing does not have value again. The houses do not have value again.
jitihada zote za frame za biashara hazina thamani tena,
All the efforts of business do not have value again.
vyeo vyake kwenye siasa na kwenye dini havina thamani tena.
All the titles in the religion and in the politics are not valuable.
Inabaki historia kwa kuwa roho imeondoka.
It is left a history because the spirit has left.
Ndivyo ilivyo
Same way,
utakapoacha na roho wa Mungu.
when you are left by the Spirit of the Lord,
Afadhali roho ikuache ila roho wa Mungu asikuache.
it is better if you are left by just the normal spirit but not the Holy Spirit.
Leo hii kuna watu wengi hawamjui Yesu, kwa hawana roho wa Mungu.
Today there are many people who do not know Jesus, so they do not have the Spirit of the Lord.
Wanaitwa Wakristo, lakini Kristo hayumo ndani yao.
They are called Christians, but Christ is not in them.
Kwa kuwa Mkristo wa jina hawezi kwenda mbinguni, ila Mkristo aliyezaliwa kwa Roho, ambaye kweli nguvu ya dhambi imesulubiwa ndani yake, kuishi kwake ni Kristo.
Because a Christian by name cannot go to heaven. But the Christian who is born by the Spirit, whose sin power is crucified in him, to live for this person is Christ.
Nisikilize, faida ya wewe kumpokea Yesu
Listen to me. The benefit of you receiving Christ is the Spirit of the Lord coming in your life.
ni Roho Mungu kuja kwenye maisha yako. Hata awe rais wa nchi, awe waziri, awe mbunge, hana uhuru wa kuingia mbinguni kama Roho Mungu hakumuingia kwa njia ya wokovu.
Even if it's the president or the minister or the MP, does not have liberty to enter heaven if the Spirit of the Lord did not enter him through salvation.
Hata uwe tajiri, uwe nani, sikia hekima ya Mungu.
No matter how rich you are, listen to the wisdom of God.
Kubali Wokovu, kwa sababu wokovu sio dini mpya.
Accept salvation. Because salvation is not a new religion.
Wokovu ni roho kukuzaa wewe katika Mungu.
Salvation is being born in God.
Wokovu ni roho kukuumba katika nafsi ya Mungu.
Is a spirit to be created in God's soul.
Unakuwa na uzima wa milele ndani yako.
You have eternal life in you.
Lile neno ni roho, linakuzaa katika mbegu isiyoharibika.
That word is the spirit. And it gives birth to you in a seed that is corruptible.
Mbegu isiyoharibika.
In a seed that is incorruptible.
Hiyo mbegu itakutetea, itakutetea siku moja.
And that seed will fight for you. That seed will fight for you.
Kwa kuwa tusio wajinga, tumeona watu wanakufa, tusiishi kama watu hawafi.
Because we see people die. We should not live as if people are not dying.
Cha msingi sana kwenye maisha haya ni roho wa Mungu kukaa ndani yako, awe ndani yako kwa njia ya wokovu, awe ndani yako kwa njia ya utakatifu.
Most important thing in this life is the Spirit of the Lord to stay in you. He should become in you through salvation, through holiness.
Ni muhimu sana kujua hili.
It is very important to know this.
Huu ni ujumbe wangu wa mwisho.
This is my last message.
Kama sitaonana na wewe, nitakwambia hivi, tutaonana mbinguni.
If I will not meet with you, I will tell you this. We will meet in heaven.
Kama umempokea Roho, utakuwa huru kuingia malango matakatifu ya Yerusalemu mpya.
If you have received the Spirit of the Lord, you will be free to enter the holy gates, the new Jerusalem.
Lakini leo hii wangapi wamempoteza Roho?
But today, how many have lost the Spirit?
Wangapi wanamzuia Roho?
How many are hindering the Spirit?
Kwa huzuni sana Yesu alisema,
By so much sorrow, Jesus said, this world does not notice, but you know him.
ulimwengu haumtambui, lakini ninyi mnamtambua. Pokea neema ya kumtambua Roho ili uiache dhambi, uingie katikati ya watakatifu.
Receive the grace to know the Holy Spirit, to recognize him, so that you leave sin and enter into holiness.
Uiache dhambi, uingie katikati ya kundi la wana wa Mungu, ili siku moja tuwe na wewe milele.
To leave sin and to enter amidst the children of God, so that one day we will be with you forever.
Siku moja tuwe na wewe kwenye utukufu wa Baba.
One day we will be with you in the glory of the Father, so that one day he will not feel shy at you when he see you with the Holy Spirit.
Siku moja hata kuonea aibu atakapokuona na Roho Mungu. Hautaenda peke yako mbinguni, roho yako itaenda na Roho Mungu aliyekuzaa mara ya pili.
You will not go alone in heaven. Your spirit will go with the Spirit of the Lord that gave birth to you the second time.
Ni muhimu sana kujua, kwa sababu Roho Mungu aliuacha ulimwengu ili mlazimu Yesu
It's very important to know that the Holy Spirit left the world. It forced Jesus to give out his spirit
kutoa roho yake ili mwanadamu aipate roho ya Mungu.
so that the human beings can get the Spirit of the Lord.
Unajua Yesu alitoa roho yake ili wewe upate roho ya Mungu.
Do you know that Jesus gave out his spirit so that you get the Holy Spirit?
Asingetoa roho yake Yesu, wewe usingepata roho ya Mungu milele.
If he could not have given out his spirit, you wouldn't have gotten the Holy Spirit today.
Yule aliyekuumba uwe mzuri, uishi, ufurahie vyakula, uishi, yule roho alikuwa mbali kwa sababu ya dhambi.
The one who created you to be good, you to live and enjoy the food. That spirit was far because of sin.
Dhambi ilimweka mtu mbali na Mungu, akawa kama mnyama, akawa katili, hana utu.
The sin put people away from God. They became like animals. They become, you see, even the professors, they move out with the babies because they do not have the Spirit of the Lord.
Unaona mpaka maprofesa wanatembea na vibinti vidogo kwa sababu hawana roho. Kwa maarifa yao hayawafaidii, hawawezi wakawa na utu pasipo Roho wa Mungu.
So they are not does They cannot have humor without the Spirit of the Lord.
Roho wa Mungu ndio suluhisho la maadili.
The Holy Spirit is the solution.
Roho wa Mungu ndio wema wa wanadamu.
The Holy Spirit is the goodness.
Roho wa Mungu ndio kila kitu.
The Holy Spirit is everything.
Yeye ndiye akili njema. Roho wa Mungu akiingia kwa wakubwa na wadogo, wataishi kwa sura ya Mungu, kama alivyosema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
He is the good brain. When he enters to small and great, they will live in the image of God. Just like he said, we make a person by our own image, our likeness.
Lengo la wokovu, urudi tena kwenye mpango wa Mungu.
The purpose of the salvation is for you to go back to the plan of God.
Mpango wa Mungu si wewe kula ugali.
The plan of God is not you eating.
Mpango wa Mungu si wewe kuishi tu vyovyote.
The plan of God is not you living anyhowly.
Mpango wa Mungu ni wewe kuishi kama yeye,
The plan of God is for you to live like him,
ili mbingu ishuke duniani.
so that the heavens can come on earth.
Wangapi wanataka ufalme wa Mungu uje juu ya maisha yao?
How many wants the kingdom of God to come upon their lives?
Saa imefika, nasikia uwepo wa Mungu.
The hour has come, I can feel the presence of God.
Mwanadamu, chagua uzima.
You human being, choose life.
Chagua uzima.
Choose life.
Chagua uzima.
Choose life.
Chagua uzima.
Choose life.
Chagua uzima aliyouleta Yesu.
Choose life that Jesus brought.
Chagua uzima.
Choose life.
Sikia sauti hii kabla hujaondoka jioni leo.
Listen to this voice before you go this evening.
Chagua uzima.
Choose life.
Chagua uzima aliyoleta Yesu.
Choose life that Jesus Christ brought.
Chagua uzima ambao ulimfanya Yesu afe na afufuke.
Choose life that made Jesus to die and resurrect.
Chagua huo uzima, hautajutia milele.
Choose that life you will never regret.
Chagua uzima, hautapotea milele.
Choose that life you will never get lost forever.
Chagua huo uzima, hautaaibika milele.
Choose that life you will never be ashamed forever.
Chagua huo uzima, umepewa bure, hauna pesa.
Choose that life you are given free.
Huo uzima umepewa nafasi ya bure.
You do not have to pay. You are given a free chance.
Huo uzima wa thamani kuliko uzima hospitalini ambao ambulance inakimbiza mtu hospitalini.
That life is valuable more than the life of the hospitals.
Kimbia kwa Yesu.
Run to Jesus.
Unajua ya kwamba siku moja utaondoka.
You know that one day you will live.
Kama leo jioni tunaondoka,
If today in the evening,
kila jambo lina mwisho.
Everything has an end.
Na mwanadamu tunayesema naye leo,
And the person you are talking to today,
aidha anasikia au hasikii,
whether he is listening or not, he has an end.
ana mwisho. Yes.
He has an end.
Injili ni huruma za Mungu,
The gospel is the mercy of God,
ili kabla mwisho wako hujafika
so that before your end comes,
uzaliwe kwa Roho, usipotee milele.
you be born in the spirit, you don't get lost forever.
Simama mahali, simama kwa ajili ya Mungu wa jioni ya leo.
Stand wherever you are. Stand because of God this evening. Do you know
Anayesema na wewe ametumwa na Mungu.
that whoever is speaking to you has been sent by God?
Je, unajua ni Mungu anakutafuta?
Do you know? It is God looking for you.
Kama unamheshimu Mungu, inamisha kichwa chako,
If you honor God, bend your head and think about your life.
fikiria maisha yako. Je, unajua?
Do you know?
Je, unajua?
Do you know?
Je, unajua?
Do you know?
Je, unajua
Do you know
Mungu anakuita?
that God is calling you?
Je, unajua
Do you know?
hauwezi kuwa huru kuingia mbinguni
You cannot have liberty to enter heaven
kwa sababu ya kusali na kutoa sadaka?
because of just going to church and giving offering.
Je, unajua siku moja hautakuwepo?
Do you know that? One day you will not be here again.
Tengeneza mambo yako,
Work out on your things, on your ways.
yanyoshe mapito yako.
Straighten your way.